Leo ni siku ya 5 ya mwezi Januari mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa UND TV, na jambo kubwa ambalo tunaliangazia na kutupia macho yetu hapo siku ya leo ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo takriban mitano inapigwa siku ya leo, lakini sisi hapa tunaangazia jicho letu pale nchini Tunisia, mnyama Simba Sports Club akiwa ugenini kukipiga dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao utapigwa saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na huu ni mchezo wa marudiano. Na katika mchezo uliopita Simba Sports Club ilipata ushindi wa mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa dakika za jioni kabisa kupitia mchezaji Kibu Dennis Prosper. Kuelekea mchezo huu wa leo, kocha wa Simba Fadlu Davids amesema kuwa tunawaheshimu wapinzani, wapo nyumbani, ila Simba ni timu yenye historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Hata mechi za ugenini ni ngumu, ila malengo yetu makubwa ni kupata alama tatu. Hiyo ni kauli ya kishujaa kabisa iliyotolewa na kocha wa Simba Fadlu Davids kuelekea mchezo wa leo. Mchezo uliopita Simba Sports Club ilipata alama tatu muhimu akiwa nyumbani, na leo anakabiliwa na kibarua kizito kabisa katika uwanja wa ugenini huko nchini Tunisia. Lakini taarifa nzuri kwa wana Simba ni kuwa katika mchezo huo hakutakuwa na mashabiki wa CS Sfaxien, kwa kuwa mashabiki hao wamepigwa marufuku kuingia uwanjani kutokana na kufanya vitendo visivyokubalika katika michezo yao iliyopita, ikiwemo kuchoma baruti zinazosababisha moshi mkubwa uwanjani. Na itakuwa vizuri mtazamaji wa UND TV nikikutajia hapa ama nikikusomea msimamo wa kundi A katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club ndiyo yupo hapo. Nafasi ya kwanza anashika FC Bravos akiwa na alama zake 6, ameshinda michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja. Nafasi ya pili pia anashikilia CS Constantine akiwa na alama zake 6, naye ameshinda michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja. Nafasi ya tatu Simba Sports Club akiwa na alama zake 6 pia, naye ameshinda michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja. Ukiangalia hapo unaona hili kundi ni gumu kiasi gani, na anayeburuza mkia katika kundi hili ni CS Sfaxien ambaye ana alama 0 ama hana kitu kabisa, naye amefungwa michezo yote mitatu, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba huyu ndiye anagawa utamu katika kundi hili, kundi A katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huu ni wa muhimu sana kwa klabu ya Simba ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huu utakuwa mubashara kuanzia saa 1 usiku. Hakika nchi itasimama kwa takriban dakika 90 kufuatilia kwa karibu mchezo huo, na matokeo ya mchezo huo yatakujia kwa haraka kupitia mitandao yetu ya kijamii UND TV Updates, Documentaries TV hapa YouTube, Instagram, TikTok, lakini pia bila kusahau Facebook. Lakini pia sio mbaya ukiniandikia komenti yako ukiniambia utafuatilia mchezo huo ukiwa maeneo gani. Mpaka kufikia hapa sina la kuongeza. Ulikuwa nami Salum Ibrahim, nikutakia heri na fanaka mpaka wakati ujao mtazamaji.